Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile.
Vionjo vya nafsi.
Uhali gani mtazamaji wa DSJ Television, karibu katika VVN, karibu katika Vionjo vya Nafsi. Katika siku hii ya leo, siku nzuri kabisa ambayo tumepewa na Mwenyezi wetu Mungu. Tambua kwamba kuna wengi ambao walitamani kufika katika siku hii wakiwa na furaha, wakiwa na amani ya moyo. Lakini kuna wengine ambao kwa namna moja au nyingine wamefika katika siku hii ya leo, aidha wakiwa ni wagonjwa au wakiwa katika msongo fulani wa mawazo ambao unawasumbua. Lakini kuna wale wengine ambao kwa namna moja au nyingine hawakuweza kufanikiwa kufika katika siku hii ya leo kwa sababu tayari wamekwisha kupoteza maisha yao. Mimi na wewe tumepewa hii nafasi katika siku hii ya leo, tumshukuru Mwenyezi wetu Mungu. Nikualike mtazamaji, kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, basi ni wakati wako sahihi wa wewe sasa kwenda kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata yale yote yanayohusu matangazo yetu na vipindi ambavyo vinaendelea hapa hapa ndani ya DSJ Television. Mimi jina langu ni Ruth Laurent Fungomeli, ukipenda unaweza kaniita Dr. VVN. Karibu sana mtazamaji, na usiwe mchoyo. Nenda kamwalike jirani yako au rafiki yako ili naye pia aweze kusikiliza kitu ambacho tumekuandalia katika siku hii ya leo. Na katika siku hii ya leo tuna mada ambayo tunaenda kuizungumzia ambayo na imani kwa namna moja itakusaidia katika maisha yako. Leo natamani kwenda kuzungumza na wanandoa, wale ambao wameolewa, wale ambao wameoa. Natamani sana kuzungumza nao katika siku ya leo. Na katika kuzungumza nao naenda kuzungumza katika mada ambayo inasema kwamba mambo ambayo unatakiwa kuyafanya wewe kama mwanandoa ili kuzuia ndoa yako kutokuvunjika. Ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyafanya? Yapi ambayo unatakiwa kuyatenda ili tu kunusuru ndoa yako isivunjike? Usikae pambali pamoja na mimi. Twende hatua baada ya hatua ili kuweza kufahamu hayo mambo na uweze kuyafanyia kazi ili ndoa yako iwe imara na isivunjike.
You are watching DSJ TV, The Courage Television.
Naam, mtazamaji, mara baada ya kukwambia mada husika ambayo tunaenda kuizungumzia leo, twende moja kwa moja naanza kukwambia kwamba hatua ya kwanza ya kufuata mpaka hatua ya mwisho. Yawezekana zipo ambazo wewe unazifahamu na mimi ambazo naweza kukuletea, basi zijumuishe kwa pamoja ili ziweze kukusaidia katika ndoa yako au katika mahusiano ambayo uko nayo. Pointi namba moja ya kuchukua ni kwamba acha kudhani kuwa kila wakati wewe uko sahihi katika yote ambayo unayafanya. Aidha ni katika maamuzi, katika matendo yako ambayo unayafanya, usidhani kwamba wewe ndiye sahihi tu ukamwacha mwenza wako. Mwenza wako pia ana mchango mkubwa katika kuendesha ndoa yako. Hivyo basi, tuchukue mfano kwamba labda sasa wewe ni mwanaume au wewe ni mwanamke, wewe ni mwanandoa, wewe ni mume au wewe ni mke, alafu unakuja na mawazo yako, mnataka kujadiliana kuhusu jambo fulani ili kuweza kuendeleza ndoa yako. Lakini katika mazungumzo yenu ambayo mnayafanya, wewe ambaye unazungumza unataka mara nyingi ndio ambaye usikike zaidi. Aidha mwenza wako, aidha ni mume au ni mke, hutaki asikike zaidi. Mawazo yako yote ambayo unayatoa unataka ndio yafanyiwe kazi, lakini mawazo ya mwenzako hutaki yafanyiwe kazi. Kwa kufanya hivyo, mtazamaji, kwa namna moja au nyingine unahatarisha ndoa yako. Sasa ili ndoa yako usihatarishe au usiwe mashakani katika ndoa yako, sikiliza mawazo ya mwenzako. Mjaribu kukaa kama wanandoa wote kwa pamoja wawili, mnapokaa mnajadiliana jambo lenu, mume sikiliza mke wako, mke sikiliza mume wako, alafu baada ya hapo kubalianeni wote kufanya jambo moja. Hata kama utakubali kwamba basi mnakubaliana wote kwa pamoja kwamba tusikilize mawazo ya mume, sawa. Kama mnakubaliana kusikiliza mawazo ya mke, sawa, lakini wote mmekubaliana katika kusikilizana. Pointi namba 2 ya kuchukua katika siku ya leo, ninakwambia kwamba mpe kipaumbele mwenza wako. Narudia, mpe kipaumbele mwenza wako. Kwa namna gani? Migogoro mingi ambayo inatokea katika ndoa, asilimia kubwa wengi hawawapatii wenza wao vipaumbele. Unakuta vipaumbele vyao aidha ni wazazi, ndugu, marafiki na vitu vinginevyo ambavyo vinawazunguka, afu wanawasahau wale wenza wao. Sasa kwa namna hiyo unaharibu na kuhatarisha ndoa yako. Hebu jaribu kumpatia kipaumbele mwenza wako. Mnapojaribu kukaa, fikiria, kwa kila kitu ambacho unajaribu kukifikiria kukifanya katika maisha yako, mfikirie mwenza wako kwanza, kwa sababu ninaamini kwamba mwenza wako ndio rafiki yako na jirani yako wa kwanza katika maisha.
Ulipomuoa au ulipoolewa naye, mliamua kuishi kama marafiki, kama majirani. Hivyo katika kila kitu ambacho unakifanya, mpe kipaumbele yeye. Tunaamini kwamba Mungu wetu ndio kipaumbele chetu cha kwanza katika yote ambayo tunayafanya. Lakini baada ya kutoka kwa Mungu sasa, anayefuata ni mwenza wako. Sio mzazi, sio ndugu wala sio marafiki, hapana. Mwenza wako ndiye anayetakiwa kufuata, kwa sababu yeye ndio ambaye unaishi naye kwa muda mrefu na mna mambo mengi ambayo mnataka mfanye kwa pamoja. Hivyo basi, ili usihatarishe maisha yako au ili usihatarishe ndoa yako, basi mpatie kipaumbele mwenza wako, mshirikishe katika kila kitu ambacho unakifanya, naye atakuthamini, atakupenda na kukuheshimu. La sivyo, ndoa hiyo itakuwa na shida. Pointi namba 3 ya kuchukua ni achana na marafiki wanaomdharau mwenza wako. Achana nao kabisa. Nasema tena kwa msisitizo, achana na marafiki wanaomdharau mwenza wako. Kwa maana gani? Wewe unaweza ukawa na marafiki zako, whether ni mwanaume au ni mwanamke, na marafiki, miongoni mwa marafiki zako hao wapo ambao wanamdharau mwenza wako. Kwa maana gani? Mnaweza kuwa mmekaa mnapiga story hivi na hivi, mnasimuliana habari zenu, alafu ikaja ghafla madam kama mnazungumzia labda kuhusiana na changamoto zenu ambazo mnazipitia labda kwenye ndoa au nini. Hapo hapo unasikia wale hawa marafiki wanakuambia kwamba sasa mume wako naye hivi, mume wako amefanya hivi na hivi, mbona yule mume wako hakujali, mume wako sijui afanye hivi na hivi na hivi. Hao wa marafiki zako wanachangia asilimia kubwa kukuharibia ndoa yako, kwa sababu once unaposikiliza yale maneno ambayo unaambiwa, unaweza usiyafanyie kazi pale pale, lakini utakaporudi nyumbani, utakapoanza kumwangalia mume wako au mke wako, alafu ukatafakari yale maneno ambayo marafiki zako walikuwa wanakuambia, my dear, I'm telling you, utaanza dharau. Utaanza kusema kwamba yes, maybe labda marafiki zangu wako sahihi au hivi, afu mdogo mdogo utashuka, utashuka, mwisho wa siku ndoa inaingia katika mgogoro. Sasa ili kuepuka hayo, marafiki kaa nao mbali. Chagua marafiki wale ambao wanakupa positive attitude, mitazamo chanya kuhusiana na ndoa yako. Na pia usitegemee sana kwamba marafiki watakuwa wanakushauri. Kwa hiyo kuwa makini na marafiki unaotembea nao, au kuwa makini na marafiki ambao unawachagua katika maisha yako. Namba 4 ambayo unatakiwa kuichukua katika siku hii ya leo, nakwambia kwamba acha kumkosoa mwenza wako mbele za watu. Acha kumkosoa mwenza wako mbele za watu. Mnaweza mkawa mko sehemu wanandoa, mnafanya mambo yenu kabisa, lakini ikatokea kwa namna moja au nyingine mwenza wako akawa amekosea, aidha ni mume au ni mke, halafu wewe ukaanza kumkosoa mbele za watu. Unajua hiyo ni mbaya sana. Kwa sababu gani? Moja, ataona kabisa kwamba maybe unamdharau. Mbili, anaweza akaona kabisa kwamba umemdhalilisha mbele za watu, na ndiyo kweli utakuwa umemdhalilisha. Sasa badala yake wewe unatakiwa uwe supportive, hata kama amekosea, hata kama unamwona kabisa kwamba mwenza wako amekosea, msupport, kuwa upande wake, kwa sababu wewe ulikuwepo au umewekwa pale makusudi kwa ajili ya kumsupport katika anayoyafanya. Mbele za watu msupport, akiwa amekosea yes, msupport. Halafu sasa mtakaporudi nyumbani, mmefika nyumbani, mmeingia chumbani kule, mnazungumza ya kwenu ya usiku, basi tumia huo muda kukaa na kumwambia, lakini bana, mume wangu we, mke wangu we, pale vile mchana wakati tunafanya hivi na hivi na hivi ulikosea. Huyo mke au huyo mume ataona kabisa kwamba kweli amepata lulu, kwa sababu badala ya kumwaibisha mbele za watu ulimsapoti, akaonekana kabisa kwamba amefanya vizuri. Alafu uliporudi nyumbani, in a polite language, kwa kutumia sauti nzuri, kwa kutumia maneno yako mazuri, ulimwambia kabisa kwamba hapa amekosea. Huyo mke, huyo mume atakushukuru, na alafu baada ya hapo atajirekebisha baadaye mdogo mdogo, na kesho na kesho kutwa mtakapokuwa mbele za watu atajua kabisa kwamba yes, hata kama nitakosea basi mume wangu au mke wangu atakuwa upande wangu, na tutakaporudi nyumbani atanisaidia. Lakini haimaanishi kwamba na wewe kila wakati unatakiwa na wewe ukosee, hapana. Ila acha kumwaibisha, msupport, kirudi nyumbani kaeni chini mzungumze, muyajenge, ndio ndoa hapo itadumu. Pointi nyingine namba 5 ya kuchukua, basi nakwambia kwamba acha kufuatilia au acha kujilinganisha mahusiano yako ulionayo na mahusiano ya watu wengine. Kumbuka ndoa ya kwako wewe ni ya kwako wewe kama wewe, na ndoa ya watu wengine basi ni ya kwao kama ya kwao. Acha kulinganisha. Ndoa yako ina upekee wake na ndoa ya watu wengine ina upekee wao. Hivyo basi hutakiwi kulinganisha. Nikisema hivyo namaanisha kwamba acha kujiona kwamba ndoa yako labda haiko sahihi na ndoa ya mtu mwingine ndio ambayo iko sahihi. No, hapana. Tunaruhusiwa kujifunza yale mazuri ambayo tunayaona kwa watu, lakini haturuhusiwi kuyalinganisha. Yale mazuri ambayo unayaona katika ndoa ya mwenzako yachukue, halafu njoo nao nyumbani kwako urekebishe ndoa yako iwe nzuri zaidi. Kumbuka.
Natamani katika ndoa yako basi ndoa yako iwe na mengi ambayo mtu akikuona au wanandoa wengine wakiwaona wanatamani kujifunza kupitia ndoa yako, lakini sio wewe ulinganishe ndoa yako na ndoa ya mtu mwingine. Hiyo sio vizuri. Au unakuta wakati mwingine mwenza, mume au mke, anamlinganisha yeye na mke mwingine au na mume mwingine wa rafiki yake au wa jirani yake ambaye amemuona. Hiyo itakuharibia ndoa yako. Sasa ili kuavoid hayo, ili kuondoa hayo yote ambayo yanajitokeza, basi usilinganishe. Ishi wewe kama wewe, amini ndoa yako kama ndoa yako jinsi ilivyo, na wewe jiamini na uko vizuri katika ndoa yako.
Vionjo vya nafsi.
Tuingie kwenye pointi namba 6 ambayo nakwambia kwamba acha kutunza vinyongo. Acha kutunza vinyongo. Unajua kuna ile dhana ambayo wanandoa wengi wako nayo kwa mume au kwa mke, anahisi kwamba kumwambia makosa ya mwenza wake, anahisi kwamba kwa namna moja au nyingine atamuumiza, au kwa namna moja au nyingine ataonekana kana kwamba yeye ni mjuaji sana, yeye yuko perfect au yeye yuko sahihi kuliko mwenzake. Kwa hiyo badala ya kuzungumza na mwenza wake na kumwambia makosa yake au kumwambia vile vitu ambavyo havipendi, anavihifadhi, hamwambii chochote. Na atakuwa anaendelea kufanya hivyo hivyo, na atakapokuwa anaendelea kufanya hivyo hivyo, ule upendo ambao yuko nao kwa mwenza wake utaanza kushuka taratibu. Zile asilimia ambazo alikuwa amempatia mume au mke katika ndoa zinaanza kushuka taratibu, kwa sababu mara nyingi moyo wake utakuwa umejaa na vinyongo ambavyo ametendewa na mwenza wake. Kwa hiyo sasa hiyo taratibu inaanza kudidimiza upendo, na kama upendo utaanza kushuka, basi kwa namna moja au nyingine ndoa hiyo itakuwa tatani. Kwa hiyo ili sasa ndoa yako isiwe na migogoro, au ili usivunje ndoa yako, usitunze vinyongo katika moyo wako. Sahau yale mabaya ambayo amekutendea, au kama amekutendea, kaa chini, zungumza naye, mwambie, toa hiyo sumu iliyoko moyoni. Baada ya hapo ndoa yako itakuwa na furaha na amani. Namba 7, acha kufuatilia katika kila kitu anachokifanya mwenza wako. Hebu muamini mwenza wako. Ulipokubali kuolewa naye au ulipokubali kumuoa, ulikuwa unamwamini katika yote ambayo anakufanyia. Sasa iweje leo uanze kumfuatilia katika kila hatua anayofanya? Kuna wengine ambao mpaka inafikia hatua anaweza kawa labda mwenza wake amemwaga nyumbani, aidha ni mume au ni mke, bana mke mume natoka naenda sehemu fulani. Akishatoka wewe nao umeanza kutoka na kumfuatilia nyuma nyuma mdogo mdogo. Hiyo sio vizuri. Amini kila anachokifanya. Alafu pili, jenga heshima. Imani, heshima. Ukifanya hivyo vyote viwili hivi vitakusaidia wewe kumwamini, vitakusaidia wewe kukujengea furaha katika ndoa yako, kutakujengea wewe kukutengenezea confidence katika ndoa yako. Hivyo acha kufuatilia, amini kile anachokifanya. Hakuna kitu kibaya ambacho anaweza kukifanya mwenza wako. Ameshakuoa, ameshakuweka nyumbani, wewe ni wa kwake, hakuna mtu mwingine. Hata kama atatoka, lakini bado kumbuka atarudi. Hivyo kuwa na imani katika kila ambacho anakifanya mwenza wako. Acha kujirahisisha na watu wa jinsia tofauti. Umeolewa, umeoa, una marafiki wa kike, una marafiki wa kiume. Hiyo ni sawa, mimi sikukatalii. Lakini hao marafiki zako au hao watu ambao unafanya nao mambo yako mengi muda mwingi, jitahidi kukadiria au jitahidi kuwa na muda nao, balance. Marafiki wawepo, lakini usijirahisishe kirahisi hivyo. Wewe ni mwanamke au wewe ni mwanaume, tuanze na mwanamke. Wewe ni mwanamke, una marafiki wa kiume, sawa, sikatai. Lakini muda mwingi unakuwa uko busy na marafiki zako hao wa kiume kuliko mume wako. Hiyo ni mbaya. Wewe ni mwanaume, una marafiki wa kike, well and good, sawa. Lakini muda mwingi unautumia kwa wanawake, aidha ni kwa kuchati, aidha kwa kutumia na message, aidha kwa kufanya chochote chochote kile. Hiyo inahatarisha ndoa yako, kwa sababu wewe umeolewa, wewe umeoa. Muda mwingi tumia kwa mume wako, muda mwingi utumie kwa mke wako. Au hata kama una chat, mimi sikukatalii, lakini uwe na mipaka na muda unaochati nao. Unakuta wakati mwingine wewe ni mwanandoa mpaka usiku unachati saa 2, saa 4, saa 6, unakuwa na muda gani na mwenza wako? Kwa hiyo jaribu kumaintain urafiki wako, jaribu kumaintain hawa watu ambao unawasiliana nao ili usionekane kwamba unajirahisisha. Wakati mwingine unaweza kuwa unafanya hivyo sio kwa nia mbaya, lakini mwenza wako hawezi akakuelewa. Hivyo basi, ili kuepuka hayo yote, usijirahisishe, kuwa na mipaka na hawa watu ambao uko nao. Acha kuficha na kudanganya katika mambo madogo madogo ambayo unayafanya katika maisha yako. Aidha ni mume, aidha ni mke, una mambo yako madogo madogo ambayo unayafanya. Hata wakati mwingine anaweza kuwa ni mambo makubwa ambayo unayafanya katika maisha, lakini pia hayo mambo unayoyafanya haumshirikishi mume wako wala haumshirikishi mke wako.
Inabaki siri ya kwako wewe mwenyewe. Alafu mwisho wa siku akija kugundua kwamba kuna mambo ambayo unayafanya, aidha ni mume au ni mke unamfanyia bila yeye kufahamu, my dear, hapo patakuwa na ugomvi mkubwa sana, kwa sababu lazima ahoji au lazima aulize kwamba hayo mambo yako unayoyafanya, nani mwingine ambaye unamshirikisha apart from yeye? Ukumbuke kwamba mume au mke wako ndio msiri wako wa kwanza katika maisha. Sasa kama una mtu mwingine ambaye unamshirikisha, yeye ni nani kwako? Kwa sasa ili kuondoa haya mambo yako mengine mengine au ili kuondoa mtafaruku katika ndoa yako, jaribu kumshirikisha mke wako, jaribu kumshirikisha mume wako katika yote ambayo unayafanya, ili kwenda sawa, ili kutengeneza ndoa ambayo ni bora na yenye kuheshimiana na yenye upendo ndani yake na imani na heshima. Kuwa na moyo wa shukrani. Shukuru kwa kila jambo. Hiyo itakusaidia sana katika maisha yako. Na hata hapo kesho na kesho kutwa mwenza wako atakuwa na ile hamasa ya kukuletea vitu vidogo vidogo. Ameanza na vitu vidogo vidogo, utashangaa anakuja na vikubwa na vikubwa, kwa sababu anaona kabisa kwamba mwenza wangu ana appreciate kwa kile kitu ambacho ninamletea. Kwa hiyo hiyo appreciation itakusaidia wewe kujenga ndoa yako na kuboresha ndoa yako na kuwa imara zaidi.
Vionjo vya nafsi.
Na kufikia hapa, mtazamaji wa DSJ Television, tumefikia mwisho kabisa wa mada yetu ambayo tulikuwa tunaizungumzia leo. Kumbuka mada tulikuwa tunazungumzia leo ni namna gani wewe mwanandoa unapaswa kufanya mambo kadhaa ili yaweze kukusaidia ndoa yako isivunjike. Na imani ulikuwa pamoja na mimi katika hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Yawezekana yapo mengine mengi ambayo sijayazungumza hapa na unayafahamu. Basi mimi nimekupatia hayo machache. Yaunganishe na yale yako ambayo unayafahamu, alafu tengeneza ndoa ambayo ni bora, ndoa ambayo itakuwa mfano, ndoa ambayo itakuwa kila mtu anapojaribu kuwaona basi anatamani kuiga kitu kutoka kwenu. Na imani kabisa kwamba nafsi yako kwa namna moja au nyingine imeburudika na umepata vitu vya kujifunza vitakusaidia, na baada ya hapo fanya matengenezo katika ndoa yako. Nakwambia kwamba mtazamaji, tukutane wakati mwingine, muda na wakati kama huu ndani ya DSJ Television ili uweze kupata mengi au uweze kufahamu yale mengi yanayohusiana na mahusiano pamoja na ndoa. Leo nimezungumza na wanandoa. Yawezekana wakati mwingine naweza nikazungumza na vijana, wakati mwingine naweza nikazungumza na wasichana, wakati mwingine naweza nikazungumza na wavulana. Ni wewe mwenyewe kutenga muda wako. Lakini pia nikushukuru mtazamaji kwa kuweza kutenga muda wako kusikiliza haya machache. Unajua nathamini sana muda wako na ninawashukuru sana watazamaji. Endeleeni kwa pamoja na sisi. Mimi ni Ruth Laurent Fungomeli au Dr. Vivian. Endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyofuata hapa hapa DSJ Television. Bye.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.